Bwana Mzinga, tuangalie bwana, kuna tetesi kuhusiana na golikipa Tanzania One Aishi Salum Manula anahusishwa bwana kutua ndani ya wananchi Young Africans kwamba msimu ujao huenda akawa ni mwananchi. Kwa namna ambavyo labda unamwangalia Aishi Manula kama atafanikiwa labda kufanya move yake kwenda Young Africans kwa uzoefu wake, kwanza faida binafsi kwake yeye kujiunga na Young Africans, lakini Young Africans faida ya kumpata Aishi Manula kwa pande zote mbili, utakuwa ni usajili mzuri, maanake ni golikipa ambaye mwenye uzoefu na amecheza michuano mikubwa kama hapo ambavyo ulizungumza kuhusiana na makocha hao wanataka labda target yao kwa namna ambavyo umeangalia wanawaza labda kimataifa.
Yes, faida kubwa kwanza kwa Manula, tukianzia kwake binafsi, kama atajiunga na Young Africans, maanake itakuwa eneo la kwanza kabisa la kucheza. Eneo la kucheza namaanisha nini? Namaanisha akiwa na Simba tunaona apate nafasi ya kucheza, sio golikipa namba 1 wala sio namba 2, lakini pia wala si namba 3. Maanake hachezi, lugha rahisi, hachezi Simba. Kama sikosei, kama nakumbuka vizuri, mara yake ya mwisho alicheza ilikuwa mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman, alicheza hapo na Simba KMC Complex. Kwa hiyo kama atakwenda Young Africans, naamini kabisa kwamba ni golikipa ambaye anakwenda kuchallengeana na Djigui Diarra, kwa maana pengine Diarra kuwa namba 1, Aishi anaweza kawa namba 2 or whatever itakavyokuwa, lakini unaona ni Diarra na Aishi, hawa wawili ndo wana nafasi ya kupokezana nafasi. Lakini ni golikipa ambaye kwa uwezo wake pengine usione Djigui, unajua Djigui Diarra Young Africans anacheza mechi nyingi tena, kama Miguel Gamondi alipita hapa kila mechi Diarra tu Diarra tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama atakuja Aishi Manula, maana yake Diarra atakuwa anapumzishwa. Yaani kuna muda atafikia Diarra inabidi apumzike, yani mechi ya ligi na ni muhimu, lakini Manula awepo pale, kwa sababu Manula pia hayuko mbali na hiyo klasi ya Diarra. Utofauti utakuwa kwamba hajacheza tu kwa kipindi kirefu, lakini Prime Manula ambaye anapata game unaona kabisa hayuko mbali na hiyo klasi ya Djigui Diarra. Kwa hiyo faida ni kwamba ataenda kucheza kule, of which ndio kitu kikubwa sana kwa Aishi. Lakini eneo jingine ambalo wata benefit Aishi ni kutengeneza wasifu wake kwamba amechezea klabu mbili heavyweight, timu mbili greatest of all time katika kandanda ya Tanzania, na ikumbukwe pia amepita na Azam, kwa anazidi kutengeneza profile yake. Lakini kama haitoshi, mwezi wa 12 timu ya taifa ya Tanzania inakwenda katika fainali za Afrika, AFCON, zitafanyika kule Morocco. Kwa hiyo atakapopata game time inaweza ikawa faida kwake kuitwa kwenye national team, akaenda kwenye michuano ya AFCON kama tu utapata nafasi ya kucheza. Sasa tofauti na Simba ambayo kimsingi hachezi kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi naona Manula atakuja benefit kwenye hivyo vitu. Lakini kwa upande wa Young Africans watanufaika na Manula. Kwanza anaenda kumchallenge Djigui Diarra, golikipa wao namba 1, anaenda kumpa wake up call. Diarra amka, kuna mtu mwingine hapa ameingia, alafu huyo ni mzawa. Maana yake Diarra a pull up socks kwenye performance yake ambayo anaionyesha. Kama kuna vitu labda vilikuwa vinalegalega, aendelee kuviboresha zaidi, kwa sababu amekuja mpinzani mwenye daraja la kukaribiana na yeye. Umenielewa? Utofauti ni kwamba huyu hajacheza sana. Ni magolikipa ambao almost the same. Utofauti Aishi hajacheza sana kwa kipindi kirefu, lakini kuingia pale kutrain, kama atapata time ya kucheza basi huenda akaenda kumwamsha Djigui Diarra. Maana yake nini? Yanga wanakwenda kutengeneza competition kubwa sana katika safu ya goalkeeping. Sawa. Lakini eneo jingine ni katika michuano ya kimataifa. Sawa. Manula ana experience ya kutosha kama ambavyo Djigui Diarra yuko nayo. Manula ameshadaka viwanja vingi vikubwa. So Yanga huenda wasio na stress when it comes wanakwenda kwenye kucheza mechi kubwa kwenye viwanja vingine vikubwa huko vya kimataifa, kwenye hizi mechi tournament za kimataifa, inakuwa rahisi kwa yeye kurisk situation za namna hiyo kutokana na ukubwa wake ambayo yuko nayo. Ni golikipa ambaye amesha prove. Manula sio golikipa bora tu ndani ya Tanzania, Afrika amesha prove na misimu kadhaa ameshaibuka kuwa top kwenye vikosi vya wiki, umenielewa? Vikosi vya wiki vya hii michuano ya kimataifa. Ni golikipa ambaye ameshacheza hizi tournament kwenye hatua za mbali, kwa maana group stage ameshafika kwenye hatua za quarter final mara nyingi. Kwa hiyo ni golikipa ambaye ana ubora, kama watampata wataenda kunufaika na hivyo.
Juzi amevaa madali, kitu ambacho mimi kimenifurahisha sana na nilitarajia au nilikuwa na kitazama Inaweza kumuongezea chachu, manake bila shaka Aishi ataondoka ndani ya Simba. Hii huko ambapo anaenda itamuongezea chachu kwa maana ya kumpush, japo hajacheza, lakini kumkumbusha kwamba bwana wewe ni golikipa mkubwa na umetoka klabu kubwa.
Of course, yeah, inakwenda kuongeza kitu kikubwa sana. Medali of course ilikuwa tu aipate. Pengine medali ni kumbukumbu tu ambayo anabaki nayo Aishi kwamba nilipata hii medali ya CAF, lakini sidhani kama yuko proud of kwamba nilikuwa sijui sehemu ya kikosi, nilifanya nini, nilifanya sababu sidhani kama ana hiyo. Umeelewa? Pengine atataka kwenda kuitengeneza medali yake. Aishi anajivunia mafanikio yake ya kuipeleka Simba kwenye hizi hatua za quarter final, mafanikio ya Simba ya kwenda mbali mpaka kwenye renki leo inakuwa kwenye nafasi ya 5 Afrika. Ni kazi ambayo ameifanya kwa kiwango kikubwa. Umeelewa? Kwa hiyo anajivunia iko kitu. Lakini kusema medali inaweza kawa inampa nguvu ya ziada kwamba sifikiri kama yuko na hiyo picha. Yes.
Tena Mzinga, tukiwa fair, yani fair kabisa, katika opinion yako, Bernard Morrison anasema naamini Aishi hata akilala nyumbani miaka 10 ndio golikipa bora hapa Tanzania. Na sasa hivi baadhi ya mashabiki wa Simba wanapingana kwamba Manula ni bora kuliko Kamara. Kamara ana mistake nyingi. Tumeona baadhi ya wachambuzi wamesema, hata mzee wako Jemedari naye pia ametoa mawazo yake, anaamini Aish Manula ni bora kuliko Kamara. Kamara amekuwa na makosa mengi na ya kujirudia, ikiwemo goli la juzi amekaa katikati baada ya kukaa kwenye post.
Yeah.
Wewe mtazamo wako kati ya Aish Manula na Pinpin Kamara?
Bwana, mimi kwangu mimi magolikipa wote wawili ni hatari. Wote ni wazuri kweli kweli. Wote wawili ni wazuri. Manula ni golikipa mzuri kwenye vitu vingi. Vitu vingi. Pinpin Kamara kadhalika. Yaani ni magolikipa ambao wanafanana. Kwenye vitu vingi sana wanafanana. Kitu ambacho pengine naona Kamara inaweza kuwa tofauti, inaweza kuwa tofauti na Manula. Yaani kuna vitu vile ambavyo inaweza kuwatofautisha.
Tofautisha sasa.
Utofauti wao pengine kwa wanavyofikiria. Kamara footwork iko mbele kidogo ukilinganisha na Manula. Manula ana footwork nzuri. Kamara iko mbele kidogo, sio pakubwa sana, iko mbele kidogo. Manula pengine kwa magolikipa wa Kitanzania ndo golikipa namba 1 kwa footwork nzuri. Umeelewa? Lakini Manula mtulivu kuliko Kamara. Manula ni mtulivu kabisa. Hana zile unnecessary things. Kwa mfano, Kamara unaona kuna mpira alienda kunao pembeni kule akaupigia kati, kunakumbuka? Huwezi kuvikuta kwa Aishi. Discipline kwamba hapa sio sehemu salama. Huu mpira nimecontrol, niko nao ndio. Huyu mpinzani. Unataka kufanya clearance, kituo chako kiko kule, yani lango lako liko kule mbali. Unafanya clearance, unaupeleka mpira mchezoni kwenye eneo la hatari. Vitu ambavyo kwa Aishi huwezi kuviona. Unakumbuka lini leo kufanya kitu kama hicho?
Hapana.
Huwezi kuviona. Yaani hana mambo mengi, hana mbwembwe. Ni kipa ambaye ana discipline kwamba huu mpira hapa ni eneo la hatari, toa nje, anarudi kituoni. Ushaona eh? Vocal. Aishi anaongea. Ataeleza, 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 unamuona kabisa ana shout, anafanya hivi, anafanya hivi. Umeelewa? Kwa hiyo ni small details ambazo zinatofautiana kwa huko na huko, lakini overall ukiniuliza overall wote ni magolikipa bora kabisa.
Kama A, kuna A 100 mpaka 81 hapa. A unawapa A ya ngapi?
Kwani shida yako nini? Shida yako nini?
Nani bora?
Wote bora. Hiyo max hizo wote wape sawa.
Mmoja. Kwa sababu Berkane na Simba, Berkane kachukua ubingwa, lakini watu waliingia fainali na wote walituambia wao ni class moja, lakini bingwa kapatikana.
Yeah.
Sasa tunataka kwenye msimu huu, manake kinachozungumzwa nani ni bora.
Wote bora, wote magolikipa bora experience wise kwenye michuano ya kimataifa ndani
Kwenye 100% unawapa asilimia ngapi? Yani wote numbers.
50 huku 50 huku.
Shukrani sana.
Asante.